Tangu bima ya SHA kuzinduliwa mwezi wa Oktoba mwaka jana. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno alizuru mtaa wa Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi kutathmini hali halisi tangu kuzinduliwa kwa bima hiyo, wakazi wakisema katu hawajaridhishwa na utekelezwaji wa SHA.
Kilomita 7 kutoka katikati mwa jiji la Nairobi tunawasili katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga. Mtaa huu ni makazi kwa watu takriban 400,000. Hali duni ya mfumo wa maji taka ni ishara tosha kuwa hapa hali ya afya inadorora, na cha kutamausha ni kuwa bado wakazi wanakumbwa na wakati mgumu kupokea matibabu, kwani mfumo wa bima ya SHA haujasaidia ipasavyo.
Kazi nilikuwa na register hiyo SHA ilikuwa inasema system ziko chini na mtoto alikuwa hali mbaya. Sasa wakakataa na wakumtibu. Venye wakumtibu, mi nika decide nikatoka hiyo C nikapeleka mtoto wangu private.
Hapa tunakutana naye Maureen Atieno akiwa ametoka kumpeleka mwanaye shuleni. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 5 alikuwa amekosa kwenda shuleni kwa wiki 2 baada ya kuugua homa ya malaria, ila bima ya SHA haikugharamikia matibabu licha ya mumewe kuchanga asilimia 2.7 ya mshahara wake katika mfumo huo kila mwezi.
Kuna siku mtoto amekuwa mgonjwa, alikuwa na complain tumbo, anaumwa, alikuwa anaumwa kabisa akilia. Nikaenda pale Mukuru Health Center, kwenda mzee anakatwa SHA kwa kampuni, but kwenda pale naambiwa system iko chini, haifanyi, na mtoto analia na naambiwa siwezi tibiwa bila SHA.
Agnes siyo jina lake halisi, amejipata katika njia panda. Wiki 2 zilizopita alipatikana na maradhi ya tumbo ya H. pylori na hakuweza kupokea matibabu kwani mfumo wa kidijitali wa SHA ulikuwa hauwezi kufanya kazi. Agnes alitibiwa na daktari ambaye ni rafiki yake, ila bado hajalipa deni kwa ukamilifu.
I had to borrow money somewhere. Yeah. So I have a friend of mine who is a doctor. Ali offer like to treat me first and I can pay later. So he used to go and buy medicine. Anakuja ananidunga kwa shop yake, like you can see in the images. Yeah. So I had to take that drip for 3 days.
Mary Mwikali bado yumo katika safari ya kupona jino baada ya kung'olewa. Yeye pia alipitia masaibu sawia na kulazimika kugharamikia matibabu kwa kulipa pesa taslim.
Kuna hiyo process ya kupay ikahang, ikasimama kabisa, ikakuwa ifanye. Saa nikauliza huyo madamu mwenye alikuwa ananiandika hizo majina hapo, akaniambia itabidi niongoje mpaka ifanye kazi. Sasa hii kufanya kazi, sasa ikabidi niende private.
Wakazi kutoka mitaa ya mabanda bado wanakumbwa na changamoto katika kupokea huduma za afya licha ya bima ya SHA kuripoti kuwa huduma kwa wagonjwa watakaotafuta matibabu katika hospitali za ngazi ya 4 mpaka 6 itakuwa shilingi 2,000 kwa mara 4 kila mwaka.
Unapata watu wamejaa, wamepanga laini, lazima unaambiwa uende ulipie kama sijui ni 300 ama 900 ndio hiyo SHA ifanye kazi.
Kitu wangu kwa serikali, kama hii kitu inafanya kazi, hata wakuje ground watusomeshe venye watu wa NHIF walikuwa wanatusomesha.
Kwa upande wake, serikali imesisitiza kuwa mfumo wa kidijitali wa SHA uko imara kwa asilimia 99.9.
System are very stable. Our uptime is 99.99% uptime. We are not seeing any challenges. We want to give Kenyans confidence that we will ensure the system is always stable.
Tangu kuzinduliwa kwake mnamo tarehe 1 mwezi wa Oktoba mwaka 2024, SHA imelipa deni ya shilingi bilioni 16.5. Kufikia sasa, Wakenya milioni 18.5 wamejisajili katika mfumo wa SHA, huku zaidi ya watu 276,000 wakijisajili chini ya wiki moja pekee.
Ni miezi 4 sasa tangu serikali kuzindua bima mpya ya afya ya SHA, ila Wakenya wengi hususan wanaotoka katika mitaa ya mabanda wamesisitiza kuwa bima hiyo haifanyi kazi. Elizabeth Atieno, TV47 kutoka mtaa wa Mukuru kwa Njenga, Nairobi.